Vikosi vya Urusi vimezidisha mashambulizi kwenye mitandao ya vifaa vya Ukraine katika jimbo la KURSK huko nchini Urusi na kuzidi kudhibiti au kukwamisha juhudi za Ukraine za kushikilia eneo la Urusi linalodhibiti kabla mazungumzo ya amani yanayoweza kutokea. Wachambuzi na wanajeshi walioko huko ardhini, yani mkoani KURSK, wameliambia hivyo shirika la habari la Kyiv Independent kutoka huko nchini Ukraine, ambako Warusi wamekuwa kwenye mashambulizi huko mkoani KURSK kwa miezi kadhaa. Alisema hivyo Emili Kastehelmi ambaye ni mchambuzi wa kijeshi kutoka Finland, pia kutoka kundi la kijasusi maarufu kama Black Beard Group. Warusi wamepiga hatua polepole katika msimu uliopita 2024 na mwaka huu, lakini wanaonekana kudhamiria zaidi katika jimbo hilo. Ingawa Urusi tayari imekataa uwezo wa kufanya biashara ya eneo lake kwa ardhi ya Ukraine inayokaliwa, ikiahidi kurudisha ardhi yote kwa nguvu za kijeshi, ambako pia Ukraine inaendelea kuona mafanikio yake katika oblasti au mkoa wa KURSK kama chimbuko katika mazungumzo yajayo ya amani baina mwa nchi hizo, ambako pia tangu ianzishe uvamizi katika eneo la Urusi mapema Agasti mwaka jana, Ukraine imepoteza karibu theluthi mbili ya eneo ambalo pia iliweza kuliteka mwanzoni kabisa, lakini pia inaendelea kudhibiti maeneo baadhi katika mkoa huo. Kampeni ya miezi 6 ya Urusi ya kuwaondoa wanajeshi wa Ukraine kutoka mkoani humo KURSK ikihusisha takribani wanajeshi 12,000 kutoka Korea Kaskazini pamoja na wanajeshi wa Urusi imethibitika kuwa ghali kwa Moscow. Lakini kwa kuathiriwa na uratibu wa vifaa na kwa kuzingatia maelewano ya kushangaza ya Washington pamoja na Urusi kabla mazungumzo hivi karibuni, pia Ukraine inaweza kukabiliwa na maamuzi magumu ya kimkakati katika eneo hilo. Mashambulizi ya hivi majuzi ya Urusi katika jimbo la KURSK yamelenga kukata njia pekee inayotumiwa na wanajeshi wa Ukraine kupata usambazaji kutoka eneo la karibu la Sumy kaskazini mashariki mwa nchi ya Ukraine. Upande wa kushoto wa viongozi wanaodhibitiwa na Ukraine katika mkoa wa KURSK, Urusi pia imezindua mashambulizi au inazindua mashambulizi ya mara kwa mara ya mitambo ambayo ni makali zaidi kuliko mashambulizi ya Urusi huko Pokrovsk, mojawapo ya mapigano makali yanayoendelea mashariki mwa Ukraine. Ruslani Mykola ambaye ni mchambuzi wa kijeshi na mwanzilishi mwenza wa mradi wa Deep State OSINT aliweza kusema hivyo. Sasa kuna chini ya kilomita 8 kwa barabara kuu ya usambazaji kwenda huko Sudzha ambayo tayari iko katika anuwai ya ndege zisizo na rubani kutoka Moscow. Mashambulizi ya kivita ambapo magari ya kivita hutumiwa kuvunja ulinzi kwa haraka, kusafisha njia kwa vikundi vya watoto wachanga, kushambulia mitaro yalisaidia Urusi kukamata kijiji cha huko Sverdlikovo kaskazini magharibi mwa Sudzha inayodhibitiwa na vikosi vya Ukraine wiki iliyopita, alisema hivyo Mykola, ambako Urusi ilileta Warusi au wanajeshi wa Kirusi karibu kwa urahisi kwa njia kuu za vifaa vya Ukraine. Kastehelmi ameweza kusema hivyo. Na sasa kuna chini ya kilomita 8 kwa barabara kuu ya ugavi hadi huko Sudzha ambayo tayari iko katika anuwai ya ndege zisizo na rubani za Urusi, alisema, akiongeza ya kuwa kukatwa kabisa kwa njia hiyo hakuna uwezekano wa kutokea haraka zaidi. Naye mpiganaji wa Ukraine ambaye amekuwa akipigana karibu na Sudzha tangu Agasti mwaka uliopita aliliambia shirika la habari la Kyiv Independent ya kuwa hali ya usambazaji ilikuwa mbaya zaidi katika wiki 2 za hivi karibuni, ambako pia hasara kubwa zaidi ya vifaa iko kwenye barabara, yani kati ya oblasti ya Sumy na nafasi ya Ukraine katika mkoa wa KURSK, akiongeza kuwa walianza kugawa vifaa vyao katika eneo hilo. Vikosi vya Urusi pia vilitumia au vilituma kitengo cha wasomi cha drones ambacho Hudhibiti barabara kwa saa 24 kwa siku 7 za wiki na kuruka ndani kabisa ya eneo la Ukraine ili kuweza kutumia barabara hiyo, huku vikosi vya Ukraine vikipaswa kusubiri hali ya hewa ambayo haifai kwa mission ya ndege zisizo na rubani kama vile ukungu mkubwa zaidi pamoja na theluji katika eneo hilo. Ukraine imeanzisha operation kadhaa katika jimbo la KURSK baada ya msukumo wa awali mnamo mwezi Agosti mwaka uliopita, lakini pia imepata mafanikio kadhaa au machache katika jimbo hilo. Wanajeshi wa Urusi wana faida kubwa katika wafanyakazi na hawana matatizo kama hayo na vifaa, hivyo mashambulizi ya Ukraine kwa kawaida hayamaliziki vizuri, Mykola ameweza kuzungumza hivyo. Walakini kabla ya Urusi kukamata Sverdlikovo ambayo iliweza kuruhusu kuongezeka kwa mashambulio dhidi ya vifaa vya Ukraine, pia vikosi vya Kiev viliweza kuzuia mashambulio ya Urusi kwenye ubavu wa kulia wa askari na kuchukua nafasi zao baada ya shambulizi lililofanywa na askari wa miguu wa Korea Kaskazini mwezi uliokwisha kupita. Wa Korea Kaskazini walikuwa wakipata mafanikio kutokana na ukweli ya kwamba kulikuwa na wengi wao kiasi ya kwamba hawakuweza kuuawa kimwili katika eneo hilo. Wanajeshi wa Ukraine bado wanashikilia kijiji cha huko Chekaskaya Konoparka kusini mashariki mwa Sudzha ambacho pia walichukua mapema mwezi huu wa pili kulinda barabara ya vifaa vyao kwenye ubavu wa kulia licha mashambulizi yanayoendelea ya Urusi kwa wiki kadhaa, ambako Spice amesema hajaona wanajeshi wa Korea Kaskazini katika sekta hiyo. Kati ya karibu wanajeshi 12,000 wa Korea Kaskazini waliotumwa katika oblasti ya KURSK, 4,000 wameuawa au kujeruhiwa, Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky alisema Februari 14, ambapo pia takriban theluthi mbili ya 4,000 wameuawa. Zelensky aliweza kusema hivyo, ambako pia rais huyo alisema au alidai ya kwamba kwa ujumla Moscow imepoteza karibu wanajeshi wake 20,000 katika jimbo la KURSK tangu kuanza kwa uvamizi huo. Kuchosha rasilimali watu na vifaa vya Urusi ni mojawapo ya malengo muhimu ya Ukraine katika jimbo hilo, Mykola aliweza kusema hivyo, na kuleta baadhi ya vita vikali katika ardhi ya Urusi pia kuna maanisha uharibifu mdogo kwa vijiji vya mkoa wa Sami inayopakana na Urusi na kupoteza ardhi huko mkoani KURSK ni bora kwa Ukraine kuliko kupoteza maeneo yake kwa Urusi mahali pengine kwenye mstari wa mbele wa kivita. Operation ya huko mkoani KURSK inagharimu Ukraine bila shaka, lakini pia inagharimu zaidi kwa Urusi. Mykola aliweza kumaliza kusema hivyo kuhusu ripoti kutoka huko mkoani KURSK nchini Urusi. Na hii ndiyo taarifa fupi kuhusu kile kinachoendelea kujiri huko mkoani KURSK nchini Urusi. Hivyo pia taarifa zaidi zitazidi kukufikia hapa hapa kwenye chimbo letu la habari za kimataifa, hasa kutoka vita vya Urusi na Ukraine.